Sasa ningeweza kueleza ni vitu gani vinavyoweza kusababisha tatizo la presha. Kuwa makini kunisikiliza na kuwa makinifu zaidi ili kujua miongoni mwa sababu zinazoweza kusababisha tatizo la presha. Ni vitu gani vinaweza kupata au kusababisha tatizo la presha? Miongoni mwa vitu vinavyoweza kusababisha tatizo la presha, cha kwanza ni msongo wa mawazo, yani stress. Ndugu yangu, epuka sana kuwa na msongo wa mawazo. Unapokuwa na fikra za kuwaza vitu sana, una uwezekano mkubwa wa kupata tatizo la presha. Lakini pia inaweza kukusababishia tatizo la kushusha kwa kinga za mwili, kwa sababu msukumo wa damu unaweza usiwe mzuri, lakini pia immune system, kinga ya mwili inaweza kushuka kwa sababu ya tatizo la presha. Jambo la pili linaloweza kusababisha tatizo la shinikizo la damu la juu ama presha ya kupanda ni uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara ni moja ya sababu kubwa inayoweza kusababisha mtu kupata tatizo la presha. Tatizo jingine au sababu nyingine inayoweza kupata tatizo la presha ya kupanda ni uzito uliopita kiasi, unene na uzito uliopita kiasi. Yaani unene ni tatizo, ni moja ya sababu kubwa inayoweza kusababisha tatizo la presha ya kupanda. Lakini pia uzito uliopita kiasi unaweza kuwa tatizo au sababu ya kusababisha tatizo la upatikanaji wa presha ya kupanda. Sababu ya nne ni unywaji wa pombe, ulevi. Japokuwa watu wengi hudhani kwamba kunywa pombe ni sehemu ya kutuliza mawazo na pengine inaweza kupunguza stress, naomba nikuambie ndugu yangu, pombe ina nicotine ambayo inasababisha tatizo la ulevi, kuiathiri damu na kusababisha mwendo mkubwa wa damu, na tendo hili linaweza kusababisha madhara ya upatikanaji wa tatizo la presha ya kupanda. Kwa hiyo unywaji wa pombe kwa maana ya ulevi ni moja ya tatizo kubwa linaloweza kusababisha tatizo la presha ya kupanda. Sababu ya tano ni upungufu wa madini ya potassium. Sababu ya tano inayoweza kusababisha tatizo la hypertension ama presha ya kupanda ni wingi au upatikanaji wa madini ya potassium katika mwili. Ndiyo kusema kwamba ni madini muhimu katika mwili, kwa sababu kiwango cha potassium kinapopungua katika mwili kinaweza kukozi tatizo la hypertension. Tutakapokuwa katika vipindi vyetu vile vya kuzungumzia dondoo za afya, tutajaribu kueleza madini ya potassium, kazi zinazosababisha au vitu vinavyosababisha au faida zinazopatikana katika potassium kwenye mwili wa mwanadamu na nini kinaweza kusababisha mtu kupata tatizo la hypertension pale anapokuwa na upungufu wa madini ya potassium. Lakini pia upungufu wa vitamin D. Vitamini D ama vitamin D ni moja ya sababu kubwa inayoweza kusababisha mtu kupata tatizo la hypertension ama presha ya kupanda. Sababu nyingine ni overage, umri mkubwa. Yaani kadiri mwanadamu anavyozidi kuwa na umri mkubwa, ana possibility kubwa ya kuwa na tatizo la matatizo ya presha ya kupanda. Na hii imetofautiana. Kwa upande wa wanaume ni kuanzia miaka 35 hadi miaka 45. Wanamume wengi wanaweza kupata tatizo la presha ya kupanda. Ni tofauti kwa wanawake ambao wana range kati ya miaka 45 hadi miaka 60, wana possibility kubwa ya kupata tatizo la kupanda, la presha ya kupanda. Japokuwa ziko sababu zingine kwa wanawake ambao zinasababisha tatizo la hypertension chini ya umri wa miaka 40, kwa maana kuanzia miaka 25 hadi miaka 45 wanaweza kupata tatizo la hypertension, na hasa wanawake wenye matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia, mfano wanawake wanaosumbuliwa na matatizo ya mashaitani, na hii hata kwa wanamume wenye kusumbuliwa na magonjwa ya kisheitani. Haya ni magonjwa ya kispiritual, magonjwa ya mashaitani. Wagonjwa wengi au watu wengi wenye matatizo ya mapepo wachafu mara nyingi wanakuwa na shida ama tatizo la presha ya kupanda. Kwa hii inatokana na kuwa presha Inasababishwa na mwendo mkubwa wa damu katika mishipa ya damu, na shetani huwa na tabia kujibadili katika mfumo wa upepo au hewa, na hivyo kukaa katika mishipa ya damu na kufanya mtu kuwa na tatizo la hypertension na maumivu ya kichwa ya muda mrefu. Ndiyo maana watu wenye matatizo ya mashetani wanakuwa sana na tatizo la presha ya kupanda, lakini wanakuwa wengi wa magonjwa ya kichwa, moyo na kifua na matumbo. Haya yanasababishwa na matatizo ya shetani. Kwa hiyo mwanamke pia ni mmoja kati ya watu ambao anaweza kuriski tatizo hili, na wale wenye age ya kati ya miaka 30 hadi 45 kwa wanawake wanaweza kupata tatizo hili sana la presha ya kupanda. Lakini sababu nyingine ni ongezeko la kemikali kwenye figo. Sababu nyingine inaweza kusababisha hypertension ni ongezeko la kemikali katika figo. Kama mnavyotambua, figo na ini ni moja kati ya viungo vinavyofanya detoxification katika mwili. Mwenyezi Mungu ameziumba ogani hizo mbili, kazi yake kudetoxify sumu, kupunguza kiwango cha sumu kinachotokana na vyakula, vinywaji na hewa tunazotumia ama tunazokutana nazo katika maisha ya kawaida. Sasa kwa sababu viungo hivi kazi yake ni kuhifadhi hizo ama kudetoxify ama kuondoa hizo sumu au kuhifadhi hizo sumu, zinapozidiwa na kemikali, figo ina uwezo wa kusababisha tatizo la hypertension, kwa sababu figo moja kazi yake ni kudetoxify sumu, na ndiyo maana waste product inapatikana katika figo. Uchafu unasukumwa na kusafishwa katika figo. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la figo, tunazungumzia kiungo very sensitive, tunaizungumzia organi ambayo ni very sensitive, kwa sababu ni kiungo ambacho kinasababisha au kinatengeneza usafishwaji wa sumu katika mwili wa mwanadamu. Na hii ndio kusema tunashauri sana wanadamu wafanye detoxification kwa mwaka angalau mara tatu. Kama huwezi kufanya mazoezi exercise, basi ni vizuri kufanya natural detoxification. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akaumba baadhi ya material kama vile vyakula ambavyo kazi yake kubwa, unapokula vyakula hivi vinafanya detoxification. Kwa hiyo mwanadamu anahitaji kufanya natural detoxification au kudetoxify sumu. Kwa hiyo figo inapokuwa na kemikali nyingi inaweza kuongeza tatizo la upatikanaji wa presha ya kupanda. Dalili nyingine ni kushindwa kufanya kazi kwa kichocheo cha insulin. Sababu nyingine inayoweza kusababisha hypertension ama presha ya kupanda ni tatizo la kutokuzalishwa vizuri na kufanya kazi vizuri kichocheo cha insulin. Insulin ndiyo kichocheo kinachopokea sukari katika damu. Insulin ni kichocheo kinachotengenezwa katika wengu, yani pancreas, ambayo kazi yake kubwa hii ni kuzalisha insulin inayofanya kazi kama mwenyeji wa kupokea sukari katika damu. Insulin isipofanya kazi mwilini ina possibility kubwa ya kusababisha tatizo la hypertension. Na ndiyo maana mtu mwenye tatizo la kisukari ni rahisi sana kupata tatizo la presha, na mtu mwenye tatizo la presha ni rahisi sana kupata tatizo la kisukari, kwa sababu presha na sukari ni magonjwa dada, ni magonjwa yanayokwenda pamoja, ni magonjwa yanayokwenda sambamba. Yaani mtu mwenye sukari anaweza kupata tatizo la presha na mtu mwenye presha anaweza kupata tatizo la sukari. Na ndiyo maana nusu ya wagonjwa wote wenye presha wana sukari na nusu ya wagonjwa wote wenye sukari wana presha. Ndiyo kusema kwamba ukichukua watu 10 wenye maradhi ya presha, ukipima na sukari utakutana na watu 5 wenye shida ya sukari. Au ukichukua wagonjwa 10 wenye tatizo la sukari, ukiwapima presha utakutana na watu 5 wenye tatizo la presha, kwa sababu haya ni magonjwa dada yanayofuatana au yanayoambatana. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tatizo la magonjwa ya presha ni moja kati ya magonjwa yenye athari kubwa sana.